MZEE Kadege, ndani ya shughuli yako.
Bwana. Yaani furaha raha tu. Leo tuna raha. Bwana. Yanga na raha jamani. Yaani gwaride linapigwa kuanzia hapa leo. Wewe mwenyewe utaliona. Yaani tupo Karume hapa. Gwaride linalopiga hapa pale Msimbazi ndio kama masaa 4. Cheza gwaride tu pale.
Msimbazi masaa mangapi?
Masaa 4 pale tu pale naruka ruka tu pale, cheza gwaride pale.
Ndio maana tofauti na siku zote leo ruti imekuwa fupi ili mkae pale.
Masaa 4. Ili mapale ndio pale ndio kumaliza kila kitu. Sisi ndio mabingwa wa Tanzania. Hakuna bingwa mwingine jamani. Ili kombe leo chukua sisi, hata mtu akitoka Suwade Casablanca, akitoka Morocco wapi, mzungu akitoka Ulaya akija akiuliza bingwa nani Tanzania, utaambiwa Yanga. Hakuna bingwa mwingine.
Sasa mnaendaje kaa pale masaa 4 na shughuli yao?
Sisi ndio penyewe pale, nataka wajue. Wanataka wajue kwamba Yanga bingwa.
Na wana shughuli yao lakini.
Wala shosho ipate wapi na wewe? Kombe achukua Azam hilo wote kubasi tuchukue kombe. Hivyo nyinyi mnafahamu mchezo. Tushatuma watu huko, mechi imeisha.
Watu wamefunga big screen pale.
Nakwambiaje big screen ya bure hiyo, naangalia Azam anakwenda kuchukua lile kombe, hawachukui kombe. Labda sikila MZEE Kadege tufe. Unachukuaje kombe? Nani anakuruhusu? Yaani achukue kombe hata watambe tena juu. Tunatamba sisi tu. Na Azam tumewagaia. Na Azam tumewagaia ujue. Lile Azam tumewagaia sie. Kwamba Azam chukueni hilo, sisi nachukua hili. Kwa sababu nikupeni story. Tangu 2020 21 mpaka leo karibu miaka mitano sita hivi, Yanga imekusanya makombe yote 17 mfululizo. Mwenyewe mfuatilie 17 mpaka sasa hivi alikuwa amechukua. Tumeacha mawili yambaki 15. Nyie vipi?
Nyama.
Nyama na kitu. Na hata ila leo anachukua Azam. Hata mruhusu nani achukue kombe lile? Hata mruhusu nani?
Mbona nyinyi mlimruhusu Zenji Muungano?
Nakwambia hivi, ile muungano kombe la ndondo lile, yani lile wenyewe kabisa kamati likaa, tukaambiwa kina MZEE Kadege waachieni hilo. Halina mpango kombe la ndondo, kombe la kuku la nini? Tutachukua NBC Premier League, ndio hili sasa unaoona hili. Sisi tunakwenda kwenye ligi ya Champion League kama mabingwa hapa Tanzania. Hakuna bingwa mwingine hapa Tanzania. Hey, yani raha tu.
Bwana, paredi ya leo unaizungumziaje lakini?
Leo balaa. Ninachokwambia leo balaa, umati unaoona hapa na bado. Bado naongezeka mara mbili hapa sisi wananchi. Si hatuna dogo. Sasa jambo likiwa dogo inakuwa kubwa. Hata nikwambie mpaka huko Pemba watu kibao Yanga amekwenda huko. Na mimi mwenyewe kifa mchezo na nikachukua ndege ukanikuta niko huko huko. Usije ukashangaa. Nini? Pemba siku ya finali Azam anakwenda kuchukua kombe na wewe.
Sasa Azam na Simba je, mnaenda kufanya nini?
Tunakwenda kumaliza mechi leo nataka Simba achukue kombe. Kumbe lengo lako Simba achukue kombe. Sisi hatukubali Simba achukue kombe, nimekuambia. Labda achukue kombe sio karibe wapi labda na kama hata kama anashinda ndio cup, hata kanishinda ndio cup itandika. Simba achukue kombe. Mama yangu mzazi mimi nakwambia. Yaani Simba achukue kombe nchini sio tupate tabu tena.
Kwa leo mna sherehe mbili.
Leo na sherehe mbili kwamba Azam anampa ubingwa na sisi wenyewe tu mabingwa wa Tanzania. Umeona bwana, Simba kaondoka patupu mara 5 mfululizo, miaka 5 mfululizo, na sio miaka 5 itafika mpaka 2040 50 huko. Yanga bingwa tu.
Bwana, uzuri wa paredi na paredi nyingine zilizopita ni upi?
Hii ndio kiboko sasa. Hii ndio kiboko kwa sababu hii imepangiliwa kabisa na sisi tulipata bahati ya kupita JKT tunaongoza msafara. We vipi? Hii ndio kiboko, haijawahi kutokea hii ya leo. We subiri nimekwambia. Eh bwana we. Wewe unafikiri mpaka unajua Yanga mwaka huu amechukua kombe kwa kulazimisha ujue. Kuna watu kibao walikuwa hawapendi. Mpaka bodi ya ligi yote TFF hapa. Wewe Yanga mpiga faini milioni 1, faini gani milioni 100? Wewe huoni kama kuna ndivyo sivyo hapa? Yaani mpaka TFF wenyewe walikuwa hawataki, lakini Yanga ni timu kiboko ambayo ina wachezaji wazuri. Na Yanga liko Yanga mwakani ndio balaa kabisa. Niko mamangu mzazi mimi nakwambia. Hey, hey.
Kwa kama ameshindwa mwaka huu?
Aziz Ki karudi, Aziz Ki karudi miaka 3 mkataba.
Umesikia wapi?
Nimesikia mimi sababu utaniambia kwenye Yanga. Nakwambia hivi mimi naipenda Yanga kuliko kitu chochote hapa duniani.
Kwa pale mbele inakuwa.
Wewe vipi? Eh?
Pale mbele inakuwa.
Ni balaa. Ni balaa. Injinia kaniambia hivi ataenda mpaka Mexico huko Chile, Brazil kwenda kutafuta striker.
MZEE Kadege.
Eh. Wewe bwana anakwenda huko Brazil, Chile, huko Uruguay huko kwenda kutafuta watu watatu wanne pale mbele.
Injinia anaenda wapi?
Wewe bwana we, mwakani kombe la klabu bingwa lazima ligi hapa kwa vyovyote vile. Yaani mwakani napiga gwaride nchi nzima hii. Kombe la klabu bingwa linakuja hapa.
Na mabingwa Afrika.
Yanga la bwana we. Na ndio maana kwenye uchaguzi, nakuja hapa kombe lile.
Mabingwa Afrika.
Yanga analeta lile kwa sababu alifanya mwaka huu. Na ndio maana kwenye uchaguzi tumwambia hakuna mtu yote kugombea zaidi ya injinia. Yaani agombee injinia peke yake anachukua fomu. Nisimsikie mwana Yanga yote, mwanachama yote kuchukua fomu. Marufuku.
Bwana, tujiandae na paredi.
Tujiandae na play, lakini Yanga bingwa jamani. Yanga kiboko jamani. Yanga nzuri jamani. Yanga tabu jamani. Yanga ndio kiboko. Yaani Yanga nakwambia kwa mimi MZEE Kadege. Afadhali usiumkofishe babangu mzazi, mamangu mzazi, uiache Yanga. Yanga ndio kiboko.
Tukutane.
Wewe vipi?